Ninavyokuuliza upo, nina maana upo hapa kimawazo? Upo hapa ndani yako? Au uko hapa tu kwa nje, lakini kwa ndani hauko hapa? Lakini naamini Mungu ya kwamba upo hapa kwa ndani. Haleluya. Na hicho ndicho ambacho Mungu anakihitaji kwa ajili yetu siku ya tuwepo hapa ndani. Haleluya. Tusiwepo kwa nje. Haleluya. So unajua mtu anaweza akawepo hapa kimwili lakini kimawazo Kariakoo. Sasa Mungu anataka tuwepo hapa kimawazo pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingi watu wanasema watoto wao wanapenda fujo fujo, kurukaruka. Ukiwaambia wakae kama watu wazima hawezi kukaa, ila wanarukaruka. Lakini watu wazima wao hawarukiruki kama watoto. Lakini mara nyingi unaweza kukuta katulia hivi, lakini ndani yake anarukaruka. Ila mtoto kwa nje anakaa anarukaruka, lakini sisi watu tunarukaruka kwa ndani. Haleluya. Kwa ninataka tutulie kwa ndani kama ambao tunawatuliza watoto wanaporukaruka kwa nje. Haleluya. Amina. Ninamshukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametupatia. Ninawashukuru kama kanisa kwa kunikaribisha tena kwa ajili ya kupata kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu. Ninamshukuru mchungaji wa kanisa hili, baba yetu, Mchungaji Edmund Bruno. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya kanisa hili, kwa maono ambayo Mungu amempatia. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya familia yake. Namshukuru mkewe, mchungaji, mama Sante. Nawashukuru sana kwa namna ambavyo mnaendelea kusimama pamoja kama familia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sante kanisa kwa kuendelea kusimama pamoja na watumishi hawa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya ulimwengu huu ambao unapotea kinatimia. Haleluya. Kama hivyo maono yanayosema ya kwamba kuvuna roho, kuvuna nafsi, kufanya wanafunzi. Winning soul, making disciples. Hicho ndicho ambacho Bwana alitupatia. Ndio maono ya Bwana kwa ajili ya kila kanisa. Maono ya Bwana ilikuwa ni kwa ajili ya ulimwengu, ni kuwafikia ulimwengu kwa Injili na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Bwana. Kwa ninakushukuru kwa kuendelea kusimama pamoja na maono hayo na kuendelea kuufikia ulimwengu kwa Injili na kuwafanya wengi kuwa wanafunzi. Kwa hongereni sana, ninamshukuru Mungu kwa hilo. Haleluya. Tena na tena ninawashukuru kwa kunikaribisha na kunipa fursa hii. Ninajua ni heshima ya kipekee. Ni heshima ya kipekee mmenipatia kusimama mbele ya kanisa la thamani namna hii. Kanisa ambalo Mungu amelinunua kwa damu yake mwenyewe na kuweza kusimama kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa kweli ni heshima kubwa. Na ninasema ya kwamba sitawaangusha. Haleluya. Kwa neema ya Mungu iliyo pamoja nami, najua tutapokea kila ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu kwa siku ya leo. Haleluya. Ninajua sote tunatazamia kupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Ninajua mumtazami mtu, lakini mnamtazama Roho Mtakatifu kwa kile ambacho anatuletea. Haleluya. Ninaamini ya kwamba nitatiririka pamoja na Roho Mtakatifu kuweza kuhakikisha kwamba tunapata kile hasa ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa wakati wa kipekee ambao umetupatia. Tunasema asante Mungu wetu na Baba yetu katika Yesu Kristo Bwana wetu, Mungu ambaye ulitupenda ukamtoa mwanao kwa ajili yetu, Mungu ambaye hata sasa umetuma wako Mtakatifu haje aweke makazi yake ndani yetu, haje akae katikati yetu, apate kutembea katikati yetu. Mungu, tunakushukuru kwa hilo. Tunaamini kwamba tuko hapa kwa ajili ya kupokea kutoka kwako kwa kila ambacho Mungu unacho kwa ajili ya kila mmoja wetu kwa siku ya leo na kwa wakati huu ambao umetupatia. Asante sana kwa wakati wa thamani ambao umetupa. Asante Baba, nikijua kwamba unaenda kuniwezesha kunena nipasavyo Kutoa kile ambacho Mungu unacho kwa ajili ya watu wako, unacho kwa ajili yetu sote. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini enda kuwa ni kwa uweza na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo sote tuseme amina. Tuseme amina. Haleluya. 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 Nilikuwa nikimwomba Mungu kwa ajili ya ujumbe, na mara nyingi ninapoalikwa mahali kwa ajili ya kwenda kutoa ujumbe wa neno, huwa natazamia kile ambacho Mungu anacho kwa ajili ya hicho ambacho kimeandaliwa. Ninaamini ya kwamba sisi kama watumishi wa Mungu tunapaswa kufundisha kile ambacho Bwana anaagiza, sio kile ambacho tunapendelea kufundisha, ila kile ambacho Bwana anaagiza tufundishe. Na ninajua pia hata kama wewe ni mtu wa Mungu unapendelea kupokea kile ambacho Bwana anacho kwa ajili yako, sio kile ambacho unapenda kusikiliza, sio kile ambacho masikio yako yanapenda, lakini kile ambacho Bwana anapenda ukisikie. Kwa na mimi nimekuletea kile ambacho si ninapenda mimi kukifundisha, lakini kile ambacho Bwana amependa nikifundishe siku ya leo. Kile ambacho Bwana anaagiza tuweze kukisikia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati naomba, Mungu alinipa ujumbe huu kwa ajili ya siku ya leo na muda huu ambao tunao, ya kwamba amini kile ambacho Mungu anasema juu yako, pate kuwa vile Mungu anasema juu yako. Amini kile ambacho Mungu anasema juu yako, upate kuwa vile Mungu anasema juu yako. Amini kile ambacho Mungu anasema juu yako, upate kuwa vile Mungu anasema juu yako. Mungu anaposema jambo juu yako, anataka iwe hivyo kwako. Anataka iwe hivyo katika maisha yako. Kwa kile ambacho Mungu anasema juu yako, amini ili upate kuwa vile Mungu anasema juu yako. Hatuwezi kuwa vile Mungu anasema juu yetu pasipo kuamini kile ambacho Mungu anasema juu yetu. Chochote ambacho Bwana amesema juu yako wewe, unapaswa kuchukua hatua ya imani kuamini hicho ambacho Mungu amesema juu yako, upate kuwa vile Mungu amesema juu yako. Jambo kubwa ambalo tunapaswa kutamani katika maisha yetu ni kuwa vile Mungu anataka tuwe katika maisha yetu. Kuwa mtu yule ambaye Mungu amepanga uwe. Kuwa mtu yule ambaye Mungu amekusudia uwe. Na utatambuaje kile ambacho Mungu amekusudia wewe kuwa? Kile ambacho Mungu amepanga wewe uwe ni kwa kusikia kile ambacho Mungu anasema juu yako. Maanake kile chote ambacho Mungu anasema juu yako, maanake amekusudia uwe hivyo. Mpango wake yeye kwa ajili yako wewe. Ndivyo Mungu anataka uwe. Ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili yako. Kuwa mtu yule ambaye Mungu alikupanga uwe. Kuwa mtu yule ambaye Mungu alikuumba uwe. Kuwa mtu yule ambaye Mungu alikuokoa uwe. Kuwa mtu yule ambaye Mungu alikuzaa uwe. Mungu ametuweka hapa duniani tupate kuwa watu wale ambao alituumba tuwe. Hujaanza kuishi mpaka pale utapoanza kuwa vile Mungu alikuweka kuwa. Tafsiri ya kuishi ni rahisi. Kuishi ni kuwa vile Mungu amepanga uwe. Kama hujawa vile Mungu amepanga uwe, haujaanza kuishi. Utaanza kuishi pale ambapo Mungu Pale ambapo unaanza kuwa vile Mungu alikuweka kuwa katika dunia hii. Watu wengi wanafikiria kwamba wanaishi, lakini kumbe hawaishi. Kwa nini? Kwa sababu hawajaanza kuwa vile Mungu aliwaweka kuwa katika maisha yao. Kwa cha kwanza ni kujua kile ambacho Mungu anasema juu yako. Sio kile ambacho jirani yako anasema juu yako. Sio kile ambacho nabii fulani anasema juu yako. Sio kile ambacho wazazi wako wamekuwa wakisema juu yako, au mwenzi wako amekuwa akisema juu yako, au marafiki zako wamekuwa wakisema juu yako, kile ambacho Mungu amekuwa akisema juu yako. Kwa nini tunakuwa tofauti na vile Mungu ametupanga kuwa katika dunia hii? Kwa sababu tunaamini zaidi kile ambacho wengine wanasema juu yetu kuliko kile ambacho Mungu anasema juu yetu. Utakapoanza kuamini kile ambacho watu wanasema juu yako, ambacho ni kinyume na kile ambacho Mungu anasema juu yako, utakuwa sawa sawa na kile ambacho watu wanasema juu yako wewe. Na ndiyo triki ambayo shetani anaitumia katika dunia. Analeta watu katika maisha yetu ambao wanatunenea mambo tofauti, mambo kinyume na neno la Mungu, kinyume na kile ambacho Mungu anasema juu yetu. Lengo lake ni tupate kuwa vile ambavyo watu wanasema, sio kile ambacho Mungu anasema. Sasa mara nyingi tumekuwa tukiamini zaidi kile ambacho watu wanasema juu yetu kuliko kile ambacho Mungu anasema juu yetu. Na mfano ni rahisi, unaweza ukatambua. Kama uliwahi kukwazika kwa sababu ya maneno fulani ambayo mtu alikutamkia, manake umemwamini yule mtu, na utakuwa hivyo hivyo kama huyo mtu alivyokutamkia. Manake umemruhusu adui ndani ya moyo wako katika maisha yako kukutengeneza vile anavyotaka yeye uwe, sio vile ambavyo Mungu baba yako anataka uwe. Amini kile ambacho Mungu anasema juu yako, upate kuwa vile Mungu anataka uwe katika maisha yako. Mungu amepanga uwe katika maisha yako. Kama unajisikia vibaya kwa sababu kuna watu fulani wamekusema maneno fulani, wamekuzungumzia kwa namna fulani, ina maana ya kwamba unawaamini hao watu zaidi kuliko vile unavyomwamini Mungu. Lakini kama wewe ni mtu ambaye ukisikia watu wanasema kitu tofauti kinyume nawe, ukageuka ukatazama kile ambacho Mungu anasema juu yako, hutakwazika kwa wale ambao watu wamesema juu yako. Hutasumbuliwa kwa wale ambao watu wamesema juu yako. Hutashikwa na kukamatwa kwa yale ambayo watu wamekunenea ambayo ni kinyume na vile Mungu ananena juu yako. Haleluya. Haleluya. Ni mwaliko wa Mungu kwa ajili ya kila mtoto wake aliyeko mahali hapa kuanza kumwamini yeye kwa kile ambacho anasema juu yetu, tupate kuwa vile Mungu ametuweka kuwa katika maisha yetu. Kuwa mtu ule ambaye Mungu alikuumba uwe. Kuwa mtu ule ambaye Mungu alikuokoa kuwa. Kama hujui kile ambacho Mungu anasema juu yako, kama hujui kile ambacho Mungu ananena juu yako, utaishi maisha ya kuiga. Utataka kuwa kama mtu fulani. Pale tunapojaribu kuwa kama mtu fulani tofauti na vile Mungu ametuweka katika Kristo, tunapojaribu kuishi maisha ya kuiga, tumemruhusu adui kwenye maisha yetu kutufanya vile ambavyo yeye anataka kutufanya, tofauti na Mungu alivyotufanya kuwa. Maisha ya kuiga ni kutokujitambua wewe ni nani. Mungu alikuweka wewe nani. Usitamani kuwa mimi, tamani kuwa wewe.
Haleluya. Haleluya. Tamani kuwa wewe katika Yesu, usitamani kuwa mimi. Kuwa mtu ule ambaye Mungu amekuweka kuwa katika Kristo. Tamani kuwa mtu ule ambaye Mungu alikuweka uwe ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Utajuaje wewe ni mtu gani katika Kristo? Kwa kusikia kile ambacho Mungu anasema juu yako. Kwa nini unajiona hufai? Ni kwa sababu umekuwa ukisikiliza maneno ambayo ni tofauti na yale ambayo Mungu anakunenea. Kwa nini unajidharau? Ni kwa sababu umekuwa ukisikiliza maneno ambayo ni tofauti ambayo Mungu amekuwa akisema juu yako. Wananionaje? Kwa nini wananidharau? Ni kwa sababu hujajitambua wewe ni nani ndani ya Kristo Yesu. Geuza masikio yako. Haleluya. Tugeuze masikio yetu. Huu ni mwaliko wa Mungu kuanza kumsikiliza yeye. Haleluya. Na ndio itakayobadilisha hali zetu na mazingira yetu. Haleluya. Ukianza kuwa mtu ule ambaye Mungu amekuweka kuwa, amekupanga kuwa, itabadilisha hali yako na mazingira yako. Yataanza kukufanana wewe. Hali yako na mazingira yako yanakutegemea wewe. Maisha yako yako vile kama wewe ulivyo. Hayatakuwa tofauti na vile ulivyo. Sababu kuishi ni kuwa vile ulivyo. Hujaanza kuishi mpaka pale utakapoanza kuwa vile Mungu alikuweka uwe katika dunia hii. Maisha yako hayatabadilika, maisha yangu hayatabadilika mpaka nitakapoanza kuwa mtu yule ambaye Mungu amenikusudia kuwa ndani ya Kristo Yesu. Amenikusudia kuwa katika maisha haya. Amenikusudia kuwa katika dunia hii. Ukianza kuwa mtu yule ambaye Mungu amekukusudia kuwa katika dunia hii, maisha yako yatakufanana wewe. Tunaishi maisha ambayo hayatufanani, ambayo hayaendani na vile tulivyo kama watoto wa Mungu aliye hai, kwa sababu hatujathubutu kuchukua hatua ya kuanza kuwa vile Mungu ametuweka tuwe kama wanaye. Na tutakuwaje vile Mungu ametuweka kuwa kama wanaye? Kwa kuanza kuamini kile ambacho Mungu anasema juu yetu. Kwa kuamini hivyo, tutaanza kuwa vile Mungu alituweka tuwe katika maisha yake. Unataka maisha yako yabadilike? Badilika wewe. Haleluya. Badilika wewe. Unataka kubadilisha kile unachokifanya? Badilika wewe. Matokeo ambayo tunayapata katika maisha yetu yanategemea na vile tulivyo. Matokeo tunayoyapata katika maisha yetu yanategemea na vile tulivyo. Haleluya. Utakapoanza kukaa katika neno la Mungu Baba yako juu yako, utakuwa vile Mungu alikupanga uwe, na utapata matokeo ambayo Mungu ametaka uwe nayo katika maisha. Tukisoma Zaburi ile sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake itafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, Na kila alitendalo litafanikiwa. Kila alitendalo litafanikiwa. Mtu wa namna hii anayeelezwa hapa, kila alitendalo litafanikiwa. Kwa mafanikio ya kile anachokitenda mtu huyu kinategemea na mtu huyu ni wa namna gani. Huyu mtu yukoje? Umekuwa ukifanya kitu, umekuwa ukifanya biashara, lakini huoni matokeo. Hauoni biashara ikiwa vile ambavyo unatazamia iwe, unatarajia iwe. Umefanya mambo mengi kubadilisha hali na mazingira ya biashara yako, upate kile ambacho unatarajia kupata kutokana na kile ambacho unakifanya, lakini umekuwa hauoni kile ambacho unakitarajia. Kwa nini? Shida sio kile unachokifanya, wewe ni mtu wa namna gani? Maandiko yanasema katika kila biashara kuna faida. Kwa issue sio biashara gani unafanya, issue ni kwamba mtu anayefanya hiyo biashara ni wa namna gani. Kwa cha kwanza kabisa, badala ya kuangalia kubadilisha aina ya biashara unayoifanya, anza kujibadilisha wewe. Matokeo unayoyapata yanategemea na vile ulivyo. Anasema hapa, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Mtu wa namna gani? Asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Neno la Mungu litakufanya kuwa mtu yule ambaye Mungu amekupanga kuwa. Hakuna kitu kingine katika dunia hii ambacho kitakufanya kuwa mtu yule ambaye Mungu alipanga uwe isipokuwa ni neno la Mungu pekee, neno la Mungu baba yako. Haleluya. Narudia tena. Kama umekuwa ukifikiria kwamba kuna kitu fulani kitakufanya kuwa vile unatamani kuwa, umedanganyika. Kitu pekee kitakachoweza kukufanya wewe kuwa vile Mungu anataka uwe ni neno lake. Mungu anasema nini juu yako wewe? Mungu anasema nini juu yako wewe? Ukikaa katika kile ambacho Mungu anasema juu yako, ukaacha kusikiliza hizo sauti nyinginezo, shauri la wasio haki, sauti za wenye mizaa, ukiachana na hizo sauti nyinginezo, ukiacha kusikiliza hayo maneno mengine, ukaachana nayo, ukageuka na kuanza kuangalia kile ambacho Mungu anasema juu yako, ukaanza kukaa katika neno la Mungu juu yako, ukaanza kukaa katika neno la kweli, utakuwa mtu yule ambaye Mungu alikukusudia kuwa. Alafu anasema kila ulitendalo litafanikiwa. Utakuwa na mafanikio katika kila kitu, kwa sababu sasa umeanza kuwa mtu yule ambaye Mungu alitarajia uwe, alitazamia uwe katika dunia hii. Kwa mabadiliko yanaanzia kwetu. Mara nyingi tumekuwa tukitazamia wengine wabadilike ndipo maisha yetu yabadilike. Inawezekana umekuwa unatarajia mwenzi wako abadilike ndio ndoa yenu itabadilika. Umedanganyika. Wewe ndio wa kwanza kuanza kubadilika. Ukianza kuyafunga maisha yako kwa mtu mwingine, kwamba maisha yako yako hivyo yalivyo kwa sababu ya mtu fulani, basi utaendelea kuishi katika kifungo hicho.
Ukisha yakabidhisha maisha yako kwa mtu mwingine kwa kutoa sababu ya kwamba maisha yako yako hivyo kwa sababu ya huyo mwingine, utaishi katika utumwa wa huyo mtu. Maamuzi yako na matendo yako hayataki kutawaliwa na mtu. Kwa nini unatenda hivyo unavyotenda? Ni kwa sababu kuna mtu fulani alikutendea kitu fulani. Unaitikia vile Mungu anataka uitikie katika hali na mazingira hayo, au unaitikia vile ambavyo yule mtu amekutenda? Mwitikio wako ukoje? Ndio utasema unakuwa mtu yule ambaye Mungu alikuweka kuwa, au unakuwa ni mtu wa tofauti. Mabadiliko yanaanzia kwangu. Ni ngumu kumbadilisha mtu mwingine, ni rahisi kujibadilisha wewe. Unapoamua kubadilika utabadilika. Lakini kama unatarajia mwingine abadilike ndio maisha yenu yabadilike, ndoa yenu ibadilike, haitatokea hivyo. Kwa sababu ni ngumu kumbadilisha mtu mwingine. Hatuwezi tukatawala maamuzi ya watu. Hata Mungu hafanyi hivyo. Labda ukawe mchawi, ukaloge, uingie kwenye nguvu za giza. Hatuwezi kutawala hiari za watu na maamuzi ya watu. Hata yule mtu aliyeumbwa na Mungu pale bustani ya Eden, Mungu hakutawala maamuzi yake. Maamuzi yake yalikuwa mkononi mwake mwenyewe. Mungu alichoweza kumwambia ni kwamba matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema usile, kwa maana siku utakapokula utakufa hakika. Lakini maamuzi yalibaki kwa nani? Alipoamua kula matunda ya mti ambao Mungu alimwagiza asile, alikula. Unapoamua kufanya tofauti na mapenzi ya Mungu kwa ajili yako, utafanya. Kwa sababu gani? Maamuzi ni ya kwako, na Mungu atakuacha mpaka pale utakapoamua ndani ya moyo wako kugeuka na kuja kwa Mungu, ndipo utamuona Mungu akiingilia kati. Mungu anataka watu wote duniani wao wameokoka sasa, si ndio? Lakini si wote waliokoka. Mungu hataki hata mtu mmoja apotee, bali watu wote waifikirie nini? Toba. Anataka watu wote waokolewe na kupata kuifahamu kweli. Kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila amwaminie. Hayo ndio mapenzi ya Mungu kwa ajili ya kila mtu. Leo hii mtu anaweza akaamua kumwamini mwana wa Mungu na akapata uzima. Na Mungu hawezi kuzuia, kwa sababu alishaachilia uzima. Mwanadamu anapoamua kuja kwa Yesu, Mungu hana namna ya kuzuia uzima kwa mtu huyu. Mtu huyu atapokea uzima, atapata uzima. Lakini kama mtu huyu hataamua ndani ya moyo wake, atabaki pasipo uzima na atakufa hana uzima wa milele, na ataenda. Je, ni kwa sababu Mungu anataka aende kuzimu? Hapana. Nachosema ni nini? Mungu hatawali maamuzi. Sisi ndio tunaamua maamuzi yetu yaendane na ya Mungu. Tunachagua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, na ndipo mapenzi ya Mungu yanapoonekana kwenye maisha yetu. Lakini tukiamua kuchagua kitu cha tofauti, Mungu atatuacha. Nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Mwana mpotevu alipoamua kurudi kwa baba yake, baba yake alimpokea. Kama angebaki kule, angefia kule, na baba yake huko angeendelea na maisha.
Lakini ilikuwa ni mapenzi ya babake afie huko. Alipogeuka na kuamua kurudi kwa baba yake, alipotubu na kuamua kurudi kwa baba yake na kutengeneza na baba yake, baba yake alimkaribia akamkumbatia. Kwa nini? Maamuzi ni ya mtu. Hatua ya maamuzi ni ya mtu. Kwa na Mungu anataka sisi tuishi katika mtazamo huo. Hatuwezi kutawala maamuzi ya watu. Watu wanaweza kuamua kututendea chochote wanachotaka kututendea na hatuwezi kufanya chochote, au sio? Watu wanaweza wakania mabaya yote ambayo wanataka kukutendea na huwezi ukafanya chochote, si ndio? Majirani zako wanaweza kuamua kukunenea wanavyotaka kukunenea na huwezi ukafanya chochote, kwa sababu wameamua hivyo. Labda utakachoweza kufanya ni kugombana nao, lakini hata hivyo haitabadilisha maamuzi yao. Wakiamua kufanya hivyo, wakinia kufanya, watafanya, kwa sababu hatuwezi kutawala maamuzi ya watu. Sasa tunapoishi kulingana na kile ambacho watu wengine wanaamua dhidi yetu, tunakuwa ni watumwa wao watu. Sisi ndio Mungu ametuweka tujiamulie maisha ambayo tunataka kuishi. Kile unachokiamua wewe hakuna atakayekizuia. Haleluya. Haleluya. Wewe unaweza ukaamua kuishi maisha unayotaka kuishi wewe. Watu wanaweza wakakukwaza wanavyotaka kukukwaza, lakini ukiamua kuishi kwa furaha utakuwa na furaha muda wote. Haleluya. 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 Wao ndio wachoke, ila sio wewe uchoke. Huwezi kujua wanania nini. Wengine hawataki uishi kwa amani, hawataki uishi kwa furaha. Kwa unavyowaitikia ndivyo wanafurahi. Unapokosa furaha, unapokosa amani kwa sababu ya maneno yao, kusudi lao limetimia na hawataacha kufanya kwa sababu lengo lao limetimia. Lakini wanapofanya hivyo lengo lao halitimii, watachoka. Watasema mtu huyu haingiriki, mtu huyu hagusiki. Haleluya. Haleluya. Kuwa mtu ule ambaye Mungu amekuweka kuwa katika maisha. Na utakuwaje mtu ule Mungu amekuweka kuwa katika maisha? Ni kwa neno lake. Imani katika neno la Mungu Baba yetu ndio itatufanya kuwa watu wale ambao Mungu amekusudia tu. Vifungo vyote tulivyonavyo katika maisha ni kwa sababu hatujaanza kuwa watu wale ambao Mungu alituweka kuwa. Tukianza kuwa watu wale ambao Mungu alituweka kuwa, vifungo vyote vinafunguka, tunakuwa huru. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Ninyi mkikaa katika neno mmekuwa. Mkikaa katika neno langu mmevaa nini? Mmekuwa. Unapokaa katika neno la Mungu unakuwa vile Yesu anataka uwe. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu. Anazungumza na watu waliomwamini tayari, anazungumza na sisi. Anasema Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Manake Yesu anasema na sisi leo hii, sisi ambao tumemwamini kama mwana wa Mungu aliye hai, tumemkiri ya kuwa ni Bwana, tumemwamini Mungu aliyemfufua katika wafu. Yesu anatuambia sisi ambao tumemwamini, sasa ninyi mkikaa katika neno langu, neno la Yesu, mmekuwa. Mmekuwa. Haleluya. Haleluya. Mungu anataka tuwe Watu wale ambao ametuweka kuwa ndani ya Kristo Yesu. Asa ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Alafu unapokuwa mwanafunzi wake kweli kweli, asa nini kinatokea? Asa tena utaifahamu kweli, na kweli itakuweka wapi? Kwa uhuru unategemea vile unakuwa katika maisha yako. Je, unakuwa vile Yesu alikuweka kuwa? Unapokuwa vile Yesu alikuweka kuwa, kitakachoonekana ni uhuru. Hakutakuwa na utumwa, hakutakuwa na kifungo. Unapokuwa mtu yule ambaye Mungu alikuweka kuwa, hata ufahamu wako utabadilika. Utaanza kuishi maisha ya uhuru. Anasema ninyi mkikaa katika, mmekuwa nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Kweli haimweki huru mtu ambaye hajaanza kuwa vile Yesu amemweka kuwa. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ujumbe wa leo, amini kila ambacho Mungu anasema juu yako, upate kuwa vile Mungu anasema juu yako. Amini neno la Mungu baba yako. Tuamini kile ambacho Mungu anasema juu yetu. Tuanze kujiona kwa mtazamo wa neno lake. Tuanze kujitazama kwa mtazamo wa neno lake. Tutafika pale Mungu alipotupangia kufika. Tutakanyaga nchi ile ambayo Mungu ametuwekea tuikanyage. Tutaishi maisha yale ambayo Mungu ametupangia tuishi ndani ya Kristo Yesu mwanaye. Kuna maisha ambayo Mungu amekupangia uishi. Kuna maisha ambayo Mungu amenipangia niishi. Mungu alishatengeneza maisha ambayo tunapaswa kuyaishi. Hatuko hapa duniani kujitengenezea maisha. Tayari Mungu alitengeneza maisha yako. Kwa maisha yako yapo, sema maisha yangu yapo. Mungu alishanitengenezea maisha. Alinitengenezea maisha. Aliniumbia maisha. Yako maisha ambayo Mungu aliniumbia mimi niyaishi. Mimi niyaishi. Na ninaenda kuishi maisha yangu. Ninaenda kuishi maisha yangu. Sitaishi maisha ya mtu mwingine katika jina la Yesu. Sitaishi maisha ya mtu mwingine. Ninaishi maisha yangu. Maisha yangu ninayatamani. Maisha yangu siyatamani maisha ya mtu mwingine. Ninayatamani maisha yangu. Nataka kuishi maisha yangu. Sitaki kuishi maisha ya mtu mwingine. Siishi kwa kuiga. Yako maisha yangu yaliyo halisi, original, sio bandia, sio ya kukopi. Amenitengenezea. Aliyeyabuni ni Mungu baba yangu. Mungu amebuni maisha kwa ajili yako. Mbunifu wa maisha amekutengenezea maisha. Kuwa mtu ule Mungu alikuweka uwe ndani ya Kristo. Uanze kuishi maisha yako Mungu aliyokupangia. Acha kutamani maisha ya watu. Yako ambayo Mungu amekupangia wewe, na Mungu anataka uangalie kuyaishi aliyokupangia wewe. Je, unajua Mungu amekupangia maisha gani? Msikilize yeye. Kaa katika neno lake. Msikilize Yesu. Acha kusikiliza watu wengine. Tuache kusikiliza dunia. Kile ambacho dunia inasema juu yetu, tuache kusikiliza. Dunia ina mengi inasema juu ya watu, lakini wewe sikiliza kile ambacho Baba anasema juu yako. Haleluya. Haleluya. Mungu anasema nini juu ya mwili wako? Msikilize Mungu. Haleluya. Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Haleluya. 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 Mungu amekuumba kwa namna ambayo inaendana na maisha aliyokupangia. Na ndio maana hatufanani hata maumbo. Unaelewa kwa nini? Hatufanani sura.
Pua hazifanani, macho hayafanani. Wengine warefu, wengine wafupi, wengine wanene, wengine wembamba. Haleluya. Haleluya. Kwa nini? Mungu amekuumba hivyo iendane na maisha aliyokupangia. Tunapata shida kwa sababu tunasukuma miili yetu iishi maisha ambayo Mungu hakuiweka iishi. Kwa nini unatamani kuwa na umbo kama la mtu mwingine? Ni ushetani huo. Ah, ningekuwa kama yule. Ah, yule dada bwana. Ah, mwenzetu kajaliwa. Ah, Mungu kampendelea jamani. Hivi kwa nini Mungu alituumba sisi wengine hivi? Au sisi ndio ule udongo ulikuwa unabakia bakia, Mungu akaona afanye fanyie nini asiutupe, ngoja anitengeneze mimi. Haleluya. Sema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Beauty is in the eye of the beholder. Uzuri upo katika macho ya muonaji. Haleluya. Unachokiona wewe kizuri sio unachokiona mimi kizuri. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Na ndio maana tulivyokuja hapa tumevaa tofauti tofauti. Unawezekana uipendi kabisa nguo niliyoivaa, lakini mwenzako ndo naipenda kweli. Na huyu kavaaje vaaje? Na wewe unapata shida. Umevaa kama wewe. Vaa kama wewe, usivae kama wao. Itatokoa na mengi. Tumekuwa ni tunaiga mitindo ya dunia. Kwa nini? Hatujajitambua. Tumemsikiliza shetani anachosema juu yetu, sio kile ambacho Mungu anasema juu yetu. Tumeamini kile ambacho shetani anasema juu yetu, sio kile ambacho Mungu anasema juu yetu. Tumefungwa, tumekuwa watumwa wa ibilisi. Sababu tumeamini zaidi vitu vingine zaidi ya kile ambacho Mungu anasema juu yetu. Haleluya. Haleluya. Uzuri upo katika macho ya nini? Ya muonaji. Haleluya. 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 Kuwa mtu yule ambaye Mungu alikuweka uwe. Ndio ujumbe nao sisitiza. Ndio ujumbe nao sisitiza. Hebu twende Warumi. Warumi ile sura ya 4. Mstari wa 17 mpaka ule wa 22. Kuiga na kujilinganisha si haki hata kidogo. Haleluya. Unapoamua kuwa mtu yule ambaye Mungu amekuweka kuwa, hiyo ndio haki. Haleluya. Hiyo ndio haki. Tumefika wapendwa? Tuko pamoja eh? Warumi sura 4 mstari wa 17 mpaka wa 22. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayataja yale yasiyokuwako kana kwamba yame, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza, ili apate kuwa baba mataifa, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka, na hali ya kufa tumbo lake, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kuto, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu, huku akijua hakika kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyo. Kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa nini? Ni haki. Mungu alisema nini juu ya Ibrahimu? Nimekuweka. Sema nimekuweka. Nimekuweka kuwa Baba mataifa mengi. Hicho ndicho ambacho Mungu alisema, alinena juu ya Ibrahimu, nimekuweka kuwa baba mataifa mengi. Maana yake Mungu alikuwa anasema nini? Wewe Ibrahimu ni baba mataifa mengi. Na ndio maana hata jina lake lilibadilishwa. Hapo awali alikuwa anaitwa Abraham. Mungu akabadilisha aitwe Ibrahim, baba wa mataifa mengi. Kwa Mungu alimtaja Ibrahimu kwa namna ambavyo amemweka kuwa. Mungu alimpa jina Ibrahimu, jina ambalo litamfanya kuwa mtu ule ambaye Mungu alimweka kuwa katika maisha yake. Mungu ayatajaye yasiyo kwako kana kwamba yame. Kwa Mungu alimuita Ibrahimu baba mataifa mengi kabla hajawa baba mataifa. Anza kujitaja vile Mungu anakutaja kabla ya kuwa vile Mungu amekutaja. Haleluya. Haleluya. Kusudi la Mungu la kusema neno lake juu yetu kutuhusu sisi, anataka tuwe vile amepanga tuwe, vile alituweka kuwa. Kwa Mungu alikuweka kuwa mtu fulani, lakini anajua ya kwamba huwezi kuwa mtu yule ambaye alikuweka kuwa pasipo yeye kukupa wewe neno, kupa sura ya mtu ambaye amepanga uwe. Kwa kwanza kabisa Mungu anaanza kukutaja wewe hata kabla hujawa vile ambavyo unatarajiwa kuwa. Kwa Mungu akamwita Ibrahimu baba mataifa. Kwa hiyo anamuona Ibrahimu alikuwa anamuona nini? Baba mataifa. Akimwangalia mke wake, mama mataifa. Lakini kipindi hicho Mungu anatamka hayo maneno, walikuwa hivyo? Ni Mungu ayatajia sio kwako kana kwamba lengo anataka yale yafanye nini? Yawepo. We ni mtu fulani, utakuwa vile Mungu amekuweka kuwa. Haleluya. Sasa angalia kitu ambacho nataka ukione hapa. Mungu alimwambia Ibrahimu, nimekuweka kuwa baba mataifa. Lakini Ibrahimu asingeweza kuwa baba mataifa mengi pasipo kuamini kile ambacho Mungu amesema juu yake. Kama asingeamini kile ambacho Mungu amesema juu yake, angekufa na jina la baba mataifa mengi, lakini hana mtoto hata huyu. Mke wake Sara angekufa kwa jina la mama mataifa mengi, lakini hana mtoto hata huyu. Amekufa na jina, lakini ile jina halijamfanyia chochote katika maisha yake. Alijawa kitu chochote katika maisha yake. Jina analo, ila maisha alionayo hayaendani na jina alilonalo. Wengi wetu maisha yetu hayaendani na jina tulilonalo. Mungu anasema ni wakati wako ambapo maisha yako yanatakiwa kuwa sawasawa na jina ulilonalo. Anza kusema maisha yangu yatakuwa sawasawa na jina nililonalo mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Maisha yako yatakuwa vile Mungu anakutaja mbele zake. Mungu amekupa jina gani? Kuwa vile Mungu amekuita katika jina la Yesu. Tukawe vile Mungu ametuita kuwa katika jina la Yesu. Inasema naye aliamini ili apate kuwa baba mataifa mengi. Mungu alishasema wewe ni baba mataifa mengi. Hapo sasa naye aliamini apate vile Mungu amesema juu yake. Amini kila ambacho Mungu anasema juu yako upate kuwa vile Mungu amesema juu yako. Aliamini katika kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Mara nyingi tunaamini yale ambayo tunaweza kuyatarajia. Ndio imani yetu ilipo hapo, haivuki zaidi ya hapo. Mungu anataka tuvuke zaidi ya hapo. Tuanze kuamini hata katika yale yasiyoweza kutarajiwa. Anza kuamini juu ya watoto wako hata katika yale yasiyoweza kutarajiwa na wanadamu. Wewe ni mtoto wa Mungu, unapaswa kuwa na mawazo ya juu pale yeye alipo.
Haleluya. Mungu hataki tuwe na mawazo ya chini. Anataka tujitazame kwa mawazo ya juu pale alipo Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, si ulimwenguni mtu bali katika na ule ujao pia. Mahali ambapo vitu vyote vimewekwa chini ya miguu yake. Tutakapoanza kutembea kwa fikra za Mungu juu yetu, mambo yote yatawekwa chini ya miguu yetu. Shetani anapata nafasi kwenye maisha yetu, kutawala maisha yetu kwa sababu ya namna tunavyojifikiri. Anataka tujifikiri kwa namna ya chini ili atutawale. Hataki tujifikiri kwa namna ya pale juu. Huu ni wakati wa kuanza kuamini katika yale yasiyoweza kutarajiwa. Haleluya. Haleluya. Manake kuna kitu ambacho Mungu anasema juu yako ambacho kinapita akili za wanadamu, kinapita fahamu za wanadamu, kinapita elimu ya kawaida. Hakuna mtu atakubaliana nacho. Mungu anataka ufikie hatua. Kuna mambo Mungu ametuandalia, mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona, mambo ambayo sikio halijawahi kuyasikia, mambo ambayo hajawahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Mungu ametuandalia maisha ambayo watu hawajawahi kuyaona. Haleluya. Haleluya. Efeso 2:10. Tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tangia awali Mungu aliyatengeneza tuenende nayo. Tafsiri nyingine inasema hivi, tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tuishi maisha mema ambayo Mungu alitutengenezea tangia awali tupate kuyaishi. Haleluya. Kwa kuna maisha Mungu ametutengenezea, jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, maisha ambayo Mungu ametutengenezea katika Kristo. Tutaanzaje kuishi maisha hayo? Tuanze kumwamini Mungu kwa yasiyoweza kutarajiwa. Anza kujiamini vile Mungu anasema juu yako kwa namna ambavyo dunia haijawahi kusema juu yako, kwa namna ambavyo dunia haijawahi kusema hivyo juu yako. Utaanza kuwa mtu ule Mungu alikuweka kuwa kwa viwango ambavyo alikuweka uwe. Yeremia anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, uwe nabii kwa mataifa. Yeremia 1 nafikiri mstari wa 3. Mstari ile ya mwanzoni kabisa. Anasema nini? Neno la Bwana lilimjia kusema. Sema neno la Bwana linijie kusema, mimi ni mtu wa namna gani? Mungu ameniweka kuwa nani? Mungu ameniweka kuwa nani? Haleluya. Kwa sababu ya muda wetu nitatoa mfano mmoja. Haleluya. Tungeweza kuwa na muda wa kuanza kushuhudia pia. Haleluya. Haleluya. Lakini Mungu atatupa muda, tutaunganisha kinachojifunza na ushuhuda wa maisha yetu. Haleluya. Neno la Mungu linakuwa halisi kwenye maisha yetu, sio hadithi hizi. Haleluya. Sio hadithi hizi. Neno la Mungu ni halisi. Haleluya. Linapaswa kuwa hivyo hivyo Mungu anavyolitamka katika maisha yetu. Tunatakiwa tuwe ni watu wa kutamani kuona uhalisia wa neno la Mungu kwenye maisha yetu. Na ndio sababu tunakuwa ni waombaji. Mahali popote maisha yako kama hayafanani na uhalisia wa neno la Mungu kwako, piga magoti. Mwambie Mungu haiko sawa. Something is wrong somewhere. Kuna jambo haliko sawa mahali, usilizike.
Sara angelizika, alikuwa yuko tayari kuwa na mtoto kutoka kwa mjakazi. Mrithi wake angekuwa ni mtoto kutoka kwa mjakazi. Alisharidhika. Alimwambia mume wake hakuna kuhangaika, shida ni nini? Yuko mjakazi hapa, tujipatie mtoto. Tunahangaika nini? Unasumbua kichwa nini? Tujipatie tu mtoto hapa. Akaridhika na hali hiyo, akawa radhi kubaki na hali yake aliyokuwa nayo. Akwenda kwenye magoti. Lakini Mungu ashukuriwe, baadaye aliyawaamsha tena. Haleluya. Usijifananishe na hali na mazingira ulionayo. Usijione kwa kadiri ya hali na mazingira ulionayo. Anza kujiona kwa kadiri ya neno la Mungu kwako. Jifananishe na neno la Mungu. Yachukue maisha yako yafananishe na neno la Mungu. Kama yafanani na neno la Mungu, usilizike nayo. Usilizike nayo. Yale maandiko ya kwamba kuwa radhi na kitu chochote, usielewe vibaya. Haleluya. Haleluya. Chochote ambacho hakiendani na neno la Mungu kwako utakuwaje nacho radhi bwana? Ni mapenzi ya Mungu mtu aishi katika dhambi? Tuko radhi na mtu anayekaa katika dhambi? Kwa nini tuwe radhi na mambo mengine ambayo ni tofauti na neno la Mungu? Haleluya. Haleluya. Kama hatuko radhi kuishi katika dhambi, kwa nini tuwe radhi na mambo mengine ambayo neno la Mungu limeyasema kinyume? Niko radhi Bwana nilicho nacho. Hujalifahamu neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa tuyatazame maisha yetu katika mtazamo wa neno la Mungu. Anza kujitazama katika mtazamo wa neno la Mungu. Yeremia asingeinuka mpaka neno lilivyomjia na kusema, yeye ni nani? Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo alipoinuka. Gideoni hakuinukia kwenye hali yake mpaka alipopata neno kutoka kwa Bwana. Alishalizika na maisha alikuwa anayaishi ya utumwa, ya kuonewa, akipepeta ngano ndani ya shinikizo. Ndio alizika nayo ya kupepeta ngano. Kwani kupepeta ngano ni vibaya? Sio vibaya, lakini vibaya kama ni maisha ambayo Mungu hakumpangia. Hatuko hapa kudharau kazi za watu. Kila mtu anapaswa kufanya kile ambacho Mungu alimwekea kufanya. Kama unafanya kile ambacho Mungu akumwekea kufanya, iko sawa. Usilizike nayo. Na sio dharau. Ukilizika nayo ndio dharau sasa. Kwa sababu umelizika na hali ambayo ni kinyume neno la Mungu, maana umelidharau neno la Mungu. Mungu aliwauliza wale wapelelezi 10 na wale wana wa Israeli waliowafuata wale wapelelezi 10, aliwaambia nini? Mtanidharau mpaka hata lini? Kwa nini Yoshua alimdharau Mungu? Kwa sababu walikubaliana na maisha kinyume na viwango vya neno la Mungu kwao. Walikuwa tayari kuishi maisha ambayo Mungu hakuwapangia. Walilizika na maisha ambayo Mungu hakuwapangia. Ni bora tuishi hapa jangwani, ni bora turudi Misri tuko naishi. Walikuwa wanaishi Misri maisha yale, lakini Mungu aliwatoa kule kwa sababu ilikuwa sio mpango wake. Wakafika wakati wakatamani kurudi Misri kwa maisha ambayo Mungu hakuwapangia. Mungu akasema watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Hawakutaka kwenda kwenye viwango vya neno la Mungu kwa ajili yao. Wakaradhi na maisha walioyaishi. Unapolizika na viwango vya maisha ambavyo ni kinyume na neno la Mungu kwa ajili yako, unamdharau Mungu kwa dhahiri. Sio vibaya kusema mimi siwezi kufanya hiki, Mungu hakunipangia. Na sio dharau, ni imani. Kumwambia mtu kwamba mimi sawa, mimi siwezi kufanya hiki kwa sababu Mungu hakuniwekea nifanye hiki. Sio dharau. Unakubaliana na viwango vya Mungu kwa ajili yako.
Tukajiona nafsi yetu kuwa kama mapanzi, ndio waliosema wale wapelelezi 10. Walijiona si kwa kadiri ya neno la Mungu, walijiona tofauti na neno la Mungu, wakajiona nafsi zao kuwa kama mapanzi. Hawa wapelelezi wawili walijiona kwa mtazamo wa neno la Mungu, kile ambacho Mungu anasema juu yao. Inukeni twende, maana tuweza kushinda bila shaka. Tukaitamalaki ile nchi Mungu ametupa iwe yetu. Ikiwa Mungu anatufurahia, atatuingiza katika ile nchi, atupe iwe yetu. Naye Mungu yu pamoja nasi. Na vikwazo vyote mnavyoviona, wenyeji wote wale nchi ni chakula tu kwetu. Uvuli uko juu umeondolewa, naye Bwana yuko pamoja nasi. Inuka twende. Ni watu wa imani, na Mungu alisema wana roho ya namna nyingine. Anasema hawa wameandama kwa roho ya namna nyingine, hawa wawili. Ni roho gani hiyo? Ya imani ambayo inazungumziwa katika Wakorinto. Naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Nasi tuna roho ile ya imani. Kama alivyosema twaliamini na kwa sababu hiyo twalinena. Walikuwa na roho ya imani ndani yao, roho ya namna nyingine, roho ambayo Mungu anataka tuwe nayo kama watoto wake. Wakasema tuweza kushinda bila shaka, bila kujali wale wenyeji wa nchi wanaonekana wana nguvu kiasi gani. Hata kama wana nguvu kuliko sisi, Mungu tuliye naye ana nguvu kuliko wao. Hatwendi kwa sura zetu, hatwendi kwa maumbo yetu, hatwendi kwa nguvu zetu, hatwendi kwa pesa zetu, tunaenda kwa Mungu aliye pamoja nasi. Yuko Mungu pamoja na sisi, mwenye nguvu kuliko wao, mwenye kila kitu kuliko wao. Hawawezi kutushinda. Ikiwa Mungu yuko pamoja nasi, tunaenda kufanikiwa. Ikiwa Mungu anatufurahia, tunaenda kufanikiwa. Pesa ipo. Pesa ipo. Hatuangalii mifuko. Ikiwa Mungu anatufurahia, inukia kwenye imani yako. Sema kwa viwango vya Mungu. Kama neno la Mungu linasema ya kwamba hupaswi kuishi kwenye nyumba ya kupanga, una hela, huna hela, anza kusema mimi si wa kuishi kwenye nyumba za kupanga. Itakuwaje utatoka kwenye nyumba ya kupanga? Mimi sijui. Lakini anza kuchukua hatua ya imani. Mungu hakuangalia giza. Alisema iwe nuru, alafu ndipo ikawa nuru. Kama hujaanza kusema haitakuwa kwako kama Mungu anavyosema. Maneno yako yatakukamata. Tunafungwa kwa maneno yetu, maisha yetu yamefungwa kwenye maneno yetu, kwenye kinywa chetu. Yanafuata mdomo wetu. Maisha yanafuata mdomo wetu, ndivyo Yakobo anatuambia. Maisha ulionayo ni mdomo wako. Umesema kinyume neno la Mungu. Mungu alisema mtayapata yale ambayo mmeyasema kwenye masikio yangu. Aliwaambia wale wapelelezi, kama mlivyonena kwenye masikio yangu itakuwa kwenu vivyo hivyo. Kama mlivyotamka. Mmesema kinyume neno langu, mtapata hicho hicho. Kalebu na Yoshua walipata sawasawa na walichokisema. Walifika kwenye nchi ambayo Mungu aliwapangia kufika. Je, walikuwa na nguvu kuliko wale? Walikuwa na pesa kuliko wale? Walikuwa na jeshi kubwa kuliko wale? Walikuwa hodari kuliko wale? Walikuwa na rasilimali za kutosha kuwafikisha pale? Walifanya nini? Walimwamini Mungu. Anasema nini juu yao? Amini kile Mungu anachosema juu yako, uwe vile Mungu anasema juu yako. Marko 11. Marko 11:23. Yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Yeyote atakayewaambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala Shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba haya yasemayo yametukia, yatakuwa ni yapi? Yatakuwa aliyoyasema. Haitakuwa sawa sana mfuko wake, itakuwa sawa sana alivyosema, sio sawa sana mfuko wake. Atakayewambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, asione shaka moyoni mwake, ila amini ya kwamba yasemayo yametukia. Anasema yatakuwa nini? Yake, yatakuwa yake. Yale aliyoyasema ndio atakayoyapata. Yakobo anatuambia maisha yetu yote yamefungwa kwenye mdomo wetu. Anasema hata mwili wetu huu unafuata maneno yetu. Afya ya mwili wako ni kwa sababu ya maneno ambayo umekuwa ukiyatamka juu ya mwili wako. Kwa sababu umeamini zaidi kile ambacho madaktari wanasema kuliko kile ambacho Mungu anasema. Petro wa kwanza 2:24. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Hicho ndicho ambacho Mungu anasema juu yako. Kwa kupigwa kwake Kristo uliponywa. So mimi ni mponywa. Mimi ni mponywa. Mimi ni mponywa. Mimi si mgonjwa. Mimi ni mponywa. I am the healed, not the sick. Na ninaposema hivyo ninasema sasa neno la Mungu, sio uongo, sisemi uongo. Kusema sasa neno la Mungu sio kusema uongo. Ni kusema ukweli. Mungu awe kweli na kila mtu ni muongo. Mungu awe kweli na hali yako ni uongo. Mungu awe kweli na mazingira yako ni uongo. Mimi ni mponywa bila kujali ripoti ambayo daktari amenipatia. Mimi ni mponywa. Mimi ni mponywa. Mimi ni mponywa. Wakati wewe tunajiandaa na ndoa, kuna taratibu zile za kikawaida mnaenda kupima. Haleluya. Watu wengi hapo panakuwa pagumu na ni wapendwa. Haleluya. Kuna shida gani? Haleluya. Unaogopa hata visivyoogopeka. Mimi nilisema ya kwamba watu wanasema mbona kama yani mbona uogopi chochote? Nikasema niogope nini? Haleluya. Kwa sababu watu wanakutazama kwa maisha ya zamani kabla hujaokoka. Sasa hili jamaa hili sasa anaenda kuoa kweli atakuwaje ukwa huyu kwa maisha yake yale? Ah, tusubiri. Eh bwana, vipi? Ulishawahi kwenda kupima kabla ukagundua kwamba uko sawa? Nikamwambia mbona kama huna hata uogopi, huna wasiwasi. Sasa niwe na wasiwasi wa nini? Wasiwasi wa nini? Tayari ninayo ripoti hata sienda kupima. Mungu amenipa ripoti kabla ripoti ya daktari. Ripoti ni advance. Kwa kupigwa kwake niliponywa. Mungu anasema sina virusi. Hiyo ndio ripoti ya neno, Petro wa kwanza 2:24, ripoti ya mbinguni. Ripoti ya daktari mkuu Bwana Yesu Kristo aliyejitoa kufa kwa ajili yangu. Alizichukua dhambi zake katika mwili wake juu ya mti, aliyechukua magonjwa yangu, alichukua udhaifu wangu. Ripoti yake inasema alichukua virusi vya ukimwi. Haleluya. Mimi sina, navyo yeye. Na alivitundika pale msalabani, alivigongomea pale msalabani. Sitakutwa na virusi, labda akapime yule msalaba pale ndo atavikuta viko pale, sio kwenye mwili huu. Virusi viko msalabani. Wapi? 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 Haviko hapa. Viko wapi? Magonjwa yako wapi? Hayako hapa. Udhaifu uko wapi? Hauko hapa. Wakipima hapa hawakuti ugonjwa, wakapime msalaba. Nikamwambia siogopi, na ripoti yangu. Niogope nini? Naenda kwa ajili ya dhamiri ya mwenzangu.
Na kwa sababu ni taratibu zilizowekwa za kiserikali na kikanisa, naenda kwa ajili ya dhamiri ya wengine, sio dhamiri yangu mimi. Nimekwisha kujua na kuhakikishwa katika Bwana ya kwamba kwa kupigwa kwake niliponywa. Hakuna kirusi kinachoweza kukaa ndani yangu. Ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu atauisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anakaa ndani yenu. Mungu anauisha mwili wangu. Hakuna kirusi kinachoweza kuishi ndani ya mwili wangu. Damu yangu ni damu ya Yesu. Tumebadilishana damu. Ninaishi kwa damu ya Yesu. Ninao uhai wa Yesu na uhai upo katika damu. Kwa damu yangu ina uhai wa Yesu. Siishi kwa uzima wangu, siishi kwa uhai wangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ninaishi kwa uhai wa yeye, sio kwa uhai wangu. Kwa siishi kwa damu yangu, naishi kwa damu yake yeye. Damu ya Yesu ikuta na virusi. Sawa, inawezekana kama nilikuwa natamka hivyo vilikuwepo. You never know. Lakini baadaye viliheshimu maneno yangu. Walipoenda kupima hawakuona kitu. Yatakuwa kwako kama unavyosema. Vinakaa kwa sababu umeviruhusu vikae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuamini kile Mungu anasema juu yako, uwe vile Mungu anasema juu yako. Natoa tu mifano midogo midogo. Kwa kupigwa kwake uliponywa. Mimi si mgonjwa, mimi ni mponywa wa Bwana. Haleluya. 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 Kwa hiyo siogopi. Siogopi. Hata akipima kisafi kuna sio vyangu. Mmekosea. Mungu aonekane ni kweli na kila mtu ni muongo. Kipimo hicho kimekosea. Hey, unaweza kuambia kipimo kifanya nini? Sio kipimo sahihi, kimedanganya. Kwa sababu akipatana na neno la Mungu, hicho kipimo ni uongo, kimedanganya. Kwa sababu kinataka kupatana na neno la Mungu ni uongo, naenda kupima sehemu nyingine. Hivi vipimo vyenu ni uongo. Unaweza kumwambia daktari, hapana, kipimo chako ni cha uongo. Umekosea daktari. Unaweza kumwambia daktari hivyo? Ndio, si kwa sababu ya ukweli unaojua wewe. Mara ngapi watu wameenda kupima na waambiwa wanavyo, kumbe hawana na wamekufa. Unaamini zaidi vitu vilivyotengenezwa na wanadamu kuliko Mungu aliyekuumba. Kipi ni kipimo sahihi, cha Roho Mtakatifu ndani yako au kile kipimo cha hospitalini? Haleluya. Haleluya. Roho yuko ndani yangu, anachunguza chunguza na eneo lote ambalo liko sawa na kuweka sawa. Haleluya. Kuna vitu watu wanaishi nao katika miili yao hawajui kama wanavyo. Wanakuja kushtuka baadaye hali imekuwa mbaya. Kwa mfano kansa inaweza kukaa ndani ya mwili mtu miaka na miaka isijionyeshe, na mtu anaendelea kudunda, ikija kutokea ndio kwa heri. Haleluya. Lakini tuna Roho wa Mungu. Hata kama daktari hajajua, ameshajua na kushughulikia ndani. Kansa haiwezi kuishi ndani yako, ameshashughulikia ndani. Mimi ni mzima sio kwa sababu najisikia vizuri. Mimi ni mzima kwa sababu kwa kupigwa kwake niliponywa. Niwe ninajisikia vibaya, niwe najisikia vizuri, haibadilishi kweli ya neno la Mungu. Nashikilia na ng'ang'ana na kweli yake. Mimi ni mbishi, kuwa mbishi. Mungu anasema mtu huyu ndio nitakayemwangalia, anayeng'ang'ania neno langu, anayelitetemekea neno langu, huyu ndio ninayemwangalia huyu, nijionyesha kwamba mimi ni mwenye uweza kwake. Mungu anazunguka huko na huko akitafuta mtu ambaye moyo wake umemwelekea kwake ili ajionyeshe ni mwenye nguvu kwake.
Ni mtu gani mwenye moyo uliomwelekea Mungu? Ni yule anayeshikamana neno la Mungu. Shetani anatuweza kwa sababu tumesikiliza cha kwake. Watu unajua tunaishi kama vile shetani ndio yuko anaishi peke yake. Yaani tunaishi kama vile shetani ndio yupo, yani Mungu hayupo. Tunamtajataja shetani kuliko Mungu. Tunatajataja wachawi na mapepo kuliko Mungu. Wakati Mungu yupo, malaika zake wako kibao kuliko malaika wa shetani. Tumelifikiria jeshi la malaika elfu nyingi, lakini tunaamini zaidi yanayotendwa na adui kuliko yale ambayo Mungu anaendelea kuyatenda katika maisha yetu. Tumemwangalia shetani anayezunguka huko na huko akitafuta mtu ambaye nini? Tumeacha kumwangalia Mungu naye anayezunguka huko na huko akitafuta mtu ambaye moyo wake umeelekea kwake apate kujionyesha ni mwenye nguvu. Mungu naye anazunguka huko na huko. Mimi namwangalia anayezunguka huko na huko, namwangalia huyu, sina shida na huyu. Acha kumwangalia huyu anayetaka kukumeza, mgeukie huyu anayetaka kujionyesha mwenye nguvu kwako, hutakupata shida na huyu. Na ndio maana Petro anasema nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika nini? Mkiwa thabiti katika nini? Imani katika nani? Mungu, neno lake. Ni rahisi kumpinga shetani, imani katika neno lake. Unapoanza kuamini kile Mungu anachosema juu yako. Haleluya. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho. Kwa nini unafikiria vinaweza vikakuzuru? Yaani mimi hata niamke nimekabwa mpaka shingo inauma, nitasema hakuna, sijakabwa. Siamini. Nitasema tu ni uchovu tu wa usiku. Siamini. Siamini. Kwa sababu nikianza kuamini ndio nitakabwa zaidi, nitakabwa zaidi. Kwa haina maana. Bora nibaki na msimamo wangu ule ule. Alafu mwisho wa siku mambo yamebadilika. Wataanza kujikaba wenyewe. Nabaki na msimamo wangu. Sikubaliani na chochote kinachopingana na neno la Mungu hata kama kinaonekana kwa macho. Yaani hichi kiti ni cha rangi gani? Nyeupe. Wewe unaona nyeupe. Alafu Mungu anakuja ananiambia kiti hiki ni cheusi. Wewe unaambia anakuambia sio cheupe, cheusi. Ukachanganyikiwa. Wewe hichi kiti cheupe, nakwambia cheusi sio cheupe. Mungu awe kweli na kila mtu muongo. Hiyo nyeupe ilitoka kwa wanadamu. Kwa nini unasema hii nyeupe? Si wanadamu walikwambia hii nyeupe. Lakini hii ni nyeupe. Wangeweza kusema hii nyeusi, ungeanza kuita nyeusi. Na nyeusi wangesema nyeupe, ungeanza kuita nyeupe. Acha Mungu awe kweli na kila mtu muongo. Dunia hii imeshaharibika. Mtu alitenda dhambi, mauti inatenda kazi. Kuna sheria ya dhambi na mauti. Sisi tunaishi kwa sheria ya roho uzima katika Kristo Yesu Bwana wetu, ambayo imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Unajua sheria ya roho uzima ni nini? Ni neno la Yesu. Sheria kamilifu iliyo ya uhuru. Tunaishi kwa neno la Yesu. Ndio sheria yetu. Tunakaa katika sheria hiyo. Hakuna kitakachokuzuru. Haleluya. Hata niangushwe pa pa pa, nikisimama hamwezi kunizuru. Hamjanipiga bado. Ah, we vipi bwana watakutandika na watandika? Hamjanipiga bado. Hapa hamjanipiga bado. Mwisho wa siku watakuacha. Alafu utakuwa salama. Haleluya. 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 Hakuna kitakachokuzuru. Na ishara hizi zitafuatana nao. Kwa jina langu watafanya nini? Kwa jina langu watasema kwa lugha. Kwa jina langu watakunywa hata vya kuficha vicha wenu. Kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa wanapata nini? Mungu anazungumza kuhusu nini, nani hapo? Wewe. Anasema juu ya nani hapo? Wewe. Watakunywa vya kufisha vita. Kesho Mungu akiruhusu tutatoa ushuhuda hapo. Watakunywa vya kufisha lakini havita.
Nimeshanyweshwa cha kufisha, lakini mpaka saizi naishi. Lazaro aliyefufuka. Haleluya. Haleluya. Amini kila ambacho Mungu anasema juu yako, itakuwa sawa na vile unavyoamini. Itafika wakati ambapo neno litafanya kazi kwa ajili yako. Neno litafanya kazi kwa niaba yako. Kataa kusema kinyume. Maandiko yanasema walimuamba Mungu, maanake walisema kinyume na Mungu. Sisi hatutaki kumwamba Mungu kusema kinyume na Mungu. Sema neno la Mungu. Mungu anasema nini juu yetu? Hicho ndicho kitakachosimama. Unavyojiona ndivyo utakavyokuwa. Ukijiona kwa kadiri ya neno utakuwa hivyo kwa kadiri ya neno. Maana ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Vitu vinakuwa hivyo kwako kwa sababu ndivyo unavyoviona. Lakini sio kwamba ndio viko hivyo. Yaani vitu vingi vinakuwa hivyo kwenye maisha yetu sio kwa sababu viko hivyo, ila kwa sababu ya vile tunavyoviona. Na unajua imani ni jinsi unavyoona mambo, si ndio? Ibrahimu alijiona ni baba mataifa mengi, akawa kama alivyokuwa. Hakujali mazingira na hali aliyokuwa nayo. Utakuwa vile unavyojiona, utakuwa sawa na Mungu. Hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake. Lakini yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo nini? Kwake huyo nini? Wewe ndio unafanya vitu vionekane najisi, lakini sio kama viko najisi. Ni muono wako, ni maono yako, mtazamo wako, fikra zako, mawazo yako, maneno yako. Kitu sio najisi kinakuwa kwako hivyo. Hawana nguvu zozote za kukuzuru, lakini kwa nini wanakuzuru? Kwa sababu ndivyo unavyowaamini, ndivyo unavyoona. Umehubiriwa sana kuhusiana na nguvu za giza na za shetani kuliko kuhubiriwa kuhusiana na nguvu za Yesu ambazo unazo katika yeye. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wakati ambao umetupatia. Tunasema asante Mungu kwa neno lako. Tunakushukuru Baba kwa kile ambacho umesema nasi, tumekipokea na tunaenda kukifanyia kazi katika maisha yetu. Mjalie kila mmoja kwenda kufanyia kazi kile ambacho Mungu Baba umesema nasi siku ya leo. Tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa kutukumbusha kwa mahali pale ambako umetukumbusha. Unataka tuwe katika maisha yetu vile Mungu ulitaka tuwe, na hakika tutakuwa hivyo kwa kuliamini neno lako. Wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye mkweli kuliko mambo mengine yote. Wewe unalolisema ndiyo kweli. Hatuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwako. Tunaishi kwa imani katika neno lako. Hatuna namna nyingine ya kuishi isipokuwa kwa imani katika neno lako. Hatuamini hali zetu, hatuamini mazingira yetu, ila imani katika neno lako inayobadilisha hali zetu, inayobadilisha mazingira yetu, inayobadilisha maisha yetu, inayobadilisha wenzi wetu, inayobadilisha watoto wetu, inayobadilisha biashara zetu, inayobadilisha kazi zetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Baba, asante kwa kila mmoja ambao umesema naye. Asante Baba, katika jina la Yesu. Ninaamini tunatoka hapa tukiwa na fikra za tofauti. Ninaamini tunatoka hapa tukiwa ni watu wa tofauti kwa sababu ya kile ambacho umesema nasi. Hatutakuwa ni watu wale wale tulivyokuwa, bali tutaendelea kuwa vile Mungu ulipanga tuwe. Na hicho ndio tunakitamani katika maisha yetu, kuwa watu wale ambao Mungu ulituweka kuwa. Hatuliziki na maisha ambayo hayapatani na neno lako, hatuliziki nayo hata kidogo. Hatuyavumilii, hatuyastahimili maisha ambayo ni kinyume neno lako kwetu. Vile tulivyo kinyume neno lako hatuwezi kuwa radhi navyo. Hatuwezi kuwa radhi na vile tulivyo kinyume na neno lako. Tunakubaliana neno lako bila kujali hali na mazingira, bila kujali sauti zingine. Sauti yako ndio tunaifuata. Sauti ya Bwana ndio tunayoifuata. Hatuzijui sauti zingine, tunaijua sauti yako Baba, tunalijua neno lako Baba, tunaisikiliza sauti yako. Sauti za wageni hatuzisikilizi, wala hazishikilii maisha yetu. Tunaiamini sauti yako Baba. Bwana Yesu alisema, mwaminini Mungu, Tunakuamini Mungu. Tunaamini kile ambacho unasema juu yetu bila kujali hali na mazingira tulionayo. Kwa wakati wake mambo yatabadilika. Unataka sisi tukae katika neno lako bila kuondoka hapo, tudumu hapo bila kuondoka hapo, na mambo yanaanza kubadilika. Watoto wako hawa waliosikiza neno lako, kwa yale ambao umewapatia, kwa neema yako wakakae katika hayo. Tunaamini si muda tutaanza kuona mabadiliko, kama ulivyosema, toka utukufu hata utukufu. Kesho yetu itakuwa na utukufu ulio mkuu zaidi kuliko leo yetu. Maisha yetu yatakuwa ni ya kupanda kila siku, kwa sababu tumesimama neno lako, kwa sababu tumekaa kwenye neno lako, tumeweka nia zetu hapo bila kuondoka, tunashikilia hapo bila kuondoka, tunang'ang'ania hapo bila kuondoka. Neema hiyo iachiliwe kwa kila mmoja wetu. Tusibanduke kwenye neno lako, tubaki kwenye neno lako bila kujali hali zetu na mazingira yetu, bila kujali nini kinatokea, bila kujali taarifa tunazozipata, bila kujali dunia inasema nini. Sisi tunaangalia unachosema, tunaangalia unachosema Mungu, na sio kile ambacho dunia inasema, na sio kile ambacho kinatokea duniani, bali kile ambacho tunafunuliwa kwenye kweli ya neno lako. Neno lako Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Baba, tunakushukuru tukiamini unalo pia kwa ajili yetu kwa siku ya kesho. Kuna kitu unacho kwa ajili yetu. Tuko tayari kwa hilo Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Sote tuseme amina.